Bwana Yesu asifiwe. Habari yako? Naamini ya kwamba wewe ni mzima kabisa. Natamani leo tushirikiane neno la Mungu hili muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini kabla ya kuendelea, nataka tumshukuru Mungu, alafu tutaweza kuendelea na kipindi hiki. Baba, nakushukuru kwa nafasi ulionipa kusema haya ambayo umeweka ndani ya moyo wangu. Ninaamini ya kwamba yatasaidia vijana wengi waweze kujua wewe zaidi, waweze kushinda tamaa ya uzinzi na zinaa. Nasema asante kwa kuwa utanipa hekima katika mfululizo wa kipindi hiki chote katika jina la Yesu. Amen. Kwanza napenda nikukaribishe sana. Jina langu naitwa David Adamson, nyuma ya kamera yuko mke wangu mpenzi Neema Daniel Kubeja, na tuko hapa Kingsway Hotel ambao wanatudhamini na wanatusaidia kuweza kuzungumza neno la Mungu likufikie wewe katika mazingira tulivu namna hii. Na bila kupoteza wakati, leo nataka tujadiliane juu ya jambo ambalo limekuwa likisumbua vijana wengi, jambo linaloitwa zinaa, jambo linaloitwa uzinzi, jambo linaloitwa ngono, jambo linalopewa majina mengi, wengine wakisema ni kuvunja amri na mambo mbalimbali. Na leo nataka somo hili tuweze kuingia kwa undani. Imekuwa ni mzigo mkubwa ambao nimepewa kuzungumza na vijana juu ya jambo hili. Wapo watu wengi sana ambao wanaamini ya kwamba haiwezekani kabisa katika ujana kushinda zinaa. Utaweza kupitia hali ya zinaa aidha kwa kuangalia pornography, yani video au picha chafu, au unaweza ukaathirika kwa kupitia kufanya physical contact, yani kukutana kimwili. Unaweza ukaathirika kwa namna mbalimbali, yani hauwezi kuchomoka. Ndivyo ambavyo inaaminika katika jamii yetu, ndivyo inavyoaminika katika kizazi hasa hiki tulicho nacho, tofauti na zamani ambapo namna hiyo ya kuamini ilikuwa ni ndogo sana. Lakini nataka uelewe ya kwamba neno la Mungu linaamini katika utakatifu duniani. Wewe ukiwa ni mwanadamu ambaye umeokolewa kwa damu ya Yesu, ukiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, neno la Mungu linaamini katika utakatifu. Kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, neno la Mungu linasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Kama haitoshi, ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16, neno la Mungu linasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yapo maandiko mengi yanayozungumzia juu ya utakatifu, lakini nataka ujue ya kwamba ukisoma kwenye hiki kitabu cha Petro wa kwanza ameelezea vitu kadhaa vya muhimu sana. Amesema kama watoto wa kutii, lakini sehemu nyingine inazungumzia watoto wa kuasi ambao wanakuwa ni watu ambao hawamwamini Kristo Yesu. Sasa anaposema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, maana yake ni kwamba unapookolewa kuna badiliko la kwanza linalotokea, ni badiliko la kufanyika kuwa mtakatifu. Kwa hiyo hii kwa lugha nyingine haiwezekani kabisa, ni ngumu kabisa kuwa mtakatifu kama haukutolewa katika tamaa za kwanza za ujinga ambazo ni tamaa za kabla ya kumjua Kristo. Lakini bali yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Manake ni maelekezo ya Mungu kwamba uwe mtakatifu katika mwenendo wako wote. Biblia inasema ya kwamba mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika mwenendo, katika imani na katika usafi. Kwa hiyo mienendo yetu yote, kutamka kwetu, kuishi kwetu, namna ambavyo tunaweza kuzungumza, namna ambavyo tunakuwa na hekima, lazima tuwe watakatifu kwenye yote. Kwa kuwa mtakatifu ni maelekezo. Sasa tumezungumza haya yote, Ni vizuri kutambua ya kwamba wewe ukiwa tu umeokoka, you have to be holy. Kuwa mtakatifu sio option. Kuwa mtakatifu ni lazima kama mtu umeamua kuokoka. Lakini ni kwa nini tunakuwa na tamaa? Ni kwa nini wakati mwingine tunajisikia kuwa na hali fulani ya uzinzi na nini? Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 ukasoma mstari wa 19 mpaka 21, neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, uzushi, usuda, ulevi. Imetaja vitu mbalimbali, afu ikasema na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo mapema nawaambia, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini kuanzia mstari wa 22 anaelezea juu ya tunda la Roho. Aha. Manake ni kwamba bila Roho Mtakatifu utajikuta unaishia kutenda matendo ya mwili. Matendo yote mabaya ni matendo ya mwili. Matendo yote mema ni matendo ya Roho. Tukirejea kwenye ile habari ya Bwana Yesu pamoja na yule mwanamke pale kisimani, utagundua ya kwamba yule mwanamke alipokuwa akizungumza na Yesu, Yesu alipokuwa akizungumza naye, mazungumzo ya Yesu yalimfanya yule mwanamke akatoka katika stori za kawaida akafikia hatua ya kumuuliza Bwana Yesu akimwambia kwamba sasa najua ya kuwa wewe u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu na nyinyi mnatuambia tuabudu Yerusalemu. Sikiliza, kilichomfanya Yesu kutambulika kwa yule mwanamke kama nabii ni namna ya mwenendo wake katika kuzungumza. Na ndio maana utaona ya kwamba wale wote ambao wanamuishia Kristo kwenye maisha yao, kwenye mazingira yoyote wanayokuwa, wanatambulikana kwa zile tabia za utumishi wa Mungu. Wengi wanaitwa wachungaji, wengi wanaitwa watumishi kwa sababu ya maisha yao, kwa sababu ya mwenendo wao. Lakini tukirudi sasa kwenye roho na mwili kushindana, Yesu anasema, anamwambia mwanamke Msamaria ya kwamba saa ipo, saa inakuja na sasa ipo, wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawatamwabudu katika mlima huu wala kule Yerusalemu, lakini katika roho na kweli. Kwa nini katika roho na kweli? Kwa sababu ibada halisi ni maisha yetu tulionayo. Kwa hiyo maisha yetu tulionayo yameondoka kuwa maisha kwa namna ya matendo ya sheria kwa Agano la Kale, yamebadilika na kuwa maisha ya kuabudu. Kwa hiyo sasa kuabudu kwetu ni maisha tunayoyaishi. Sasa Yesu aliposema mtamwabudu katika roho na kweli, ile roho kwenye Biblia haikumaanisha katika Roho Mtakatifu, ilimaanisha katika roho ambayo ni roho ya mwanadamu. Na kweli, tukizungumza kwenye neno la Mungu, kweli maana yake ni neno la Mungu. Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa nisiingie kwenye somo zaidi la kusifu na kuabudu, tutalijadili vizuri wakati mwingine, lakini nataka tujue ya kwamba mwanadamu anaishi katika triune kwa lugha ya Kiebrania, maana yake anaishi katika Trinity kwa lugha ya Kiingereza, maana yake anaishi katika utatu. Kama vile Mungu tunavyomfahamu sisi Wakristo wote, mtu yeyote anaitwa Mkristo anaamini katika utatu mtakatifu, yani God the Father, God the Son and Holy Spirit, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu mmoja. Ndivyo hivyo, kwa kuwa tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, nasi tunaishi katika nafsi tatu. Tunaishi katika mwili, tunaishi katika roho, tunaishi katika nafsi. Sasa mwili na roho vinaposhindana, ni kwamba nafsi ndio imewekewa utashi, nafsi ndio imewekewa fikra, nafsi ndio imewekewa hisia. Chochote kile ambacho unakihisi, chochote kile ambacho unakitafakari, chochote kile ambacho unakipanga, unakipanga kwenye nafsi. Sasa nafsi hufuata kilicho na nguvu kwa mwanadamu. Kama mwanadamu ana nguvu katika roho, nafsi itafuata roho. Kama mwanadamu ana nguvu katika mwili, nafsi itafuata mwili. Ndiyo sababu kwa nini wakati mwingi kuna wakati Yesu alisema ya kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sio kwamba unapofunga na kuomba unamlazimisha Mungu afanye. Sio kwamba unapofunga na kuomba unamvuta Mungu awe karibu na wewe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu wakati anaondoka akasema ya kwamba nami nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Nami nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Sasa Mungu manake huwa haondoki. Kwa hiyo tunapofunga hatumfanyi Mungu kumvuta karibu. Ila unapofunga unaunyong'onyesha mwili. Mtu aliyefunga kwa masaa mengi, akili yake haiwezi kuwaza tamaa zozote, akili yake haiwezi kuwaza mambo yoyote, anakuwa katika hali ya uchovu na anahitaji kusoma neno la Mungu na kuomba. Kwa hiyo mwili unapokuwa dhaifu, roho inakuwa ina nguvu kuliko mwili. Kwa hiyo nafsi itafuata roho kwa sababu roho ina nguvu kuliko mwili. Kwa hiyo sasa mambo yote ambayo yanaweza kukufanya ushindwe katika kushinda roho ya uzinzi, kushinda tamaa za ujanani, ni kwa sababu ya kile ambacho umeshibisha, kile ambacho kina nguvu kati ya mwili wako na roho yako. Kwa mfano, unapoamua kuupeleka mwili wako ibadani, manake mwili wako unakuwa dhaifu, kuna vitu hauwezi kufanya, ila roho yako inakuwa na nguvu zaidi. Unapouchukua mwili wako huo huo ukaupeleka sehemu za starehe, ukaupeleka kwenye mabaa, ukaupeleka sehemu mbalimbali, unahuisha zile tamaa za mwili. Na ndio maana mengine tutakuja kujifunza huku mbeleni, tunapoelekea kwenye pati ya pili ya njia za kushinda uzinzi. Kwa hiyo kwenye hii pati ya pili tutaanza kujifunza namna gani tunaweza tukashinda uzinzi. Utaona ya kwamba tutakuja kugundua ni namna gani ambapo roho inaweza ikawa na nguvu, mwili ukawa dhaifu, ukashinda uzinzi. Mungu akubariki, tuonane pati inayofuata. Be blessed.